Tumeweza kusimamia vizuri. Sifurahii kwamba tumeagiza nje bidhaa ya dola bilioni 16 na kupunguza nakisi kufikia dola bilioni 2.4, dola bilioni 2.4 ambayo inatupeleka kule tulikokuwa mwaka 2019 2020 tulipokuwa na dola bilioni 1.3. Hayo ni mafanikio niliyoyaona. Mafanikio mengine ambayo nichukue fursa hii kuwapongeza wakulima wa nchi hii ni kwamba wakulima wa Tanzania wale wameweza lisha chakula tani milioni 22, asilimia 1.28. Na Mheshimiwa Waziri wa Mipango, popote tuendapo tukikutana tunakunywa ile kahawa yetu, unikumbushe unieleze hawa watu wanaozalisha chakula hiki au wajembe la mkono miaka 30 miaka 60 watakuwa na hali gani? Kwa sababu tulikuwa nao miaka 60 iliyopita, hatuwezi kuwaacha, tunakwenda nao vipi? Na wao mafanikio yao tumeyaona, lakini na wakusanya mapato wana mikiki yao, hesabu zinaonyesha wameweza kukusanya vizuri. Lakini jambo jingine la mafanikio napenda niliseme ni mapato la taifa. Pato la taifa limeongezeka mpaka 148 kutoka 141 trilioni. Mheshimiwa, baada ya hapo nipitie kwenye michango eneo ambalo mimi nataka kupendekeza na mimi mahususi na kwenda kwenye mapendekezo ya 25 26, yale ya miaka mingine sintashughulika nayo. Katika kuzungumza hali ya dunia tumezungumza mazingira, lakini jambo moja hatukwenda mahususi kuangalia hali inayowahusu watu wa SADC, swala la ukame wa Zimbabwe, swala la ukame wa Zambia. Wenzetu wana ukame mkubwa, lakini mmedokezea kwenye hotuba zenu viongozi kwamba na sisi kuna hatarisho la mazingira kama wanavyosema wataalamu wa hali ya hewa, na kwetu hali ya mvua sio nzuri. Tunajipangaje? Mimi ninachoshauri na nakushukuru mtumishi wa Bwana na kuona pale, tufanye haraka tuende kumwagilia, tujenge mifumo ya kumwagilia kanda ya ziwa ambako already kuna maji. Twende kule kumwagilia, kwa sababu kilichompata mwenzetu Zimbabwe kikampata Zambia, Mungu apishe mbali, kinaweza kutupata. Lakini ndugu zangu wa Bunda, ndugu zangu wa Geita, ndugu zangu wa Muleba wana maji, Mungu kawapa, tukimbilie kule kusudi hayo bati umpigao mwenzio unakufundisha. Mheshimiwa, jambo jingine nirudi kwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti na wenzake. Wamezungumzia dhana ya kununua mafuta kuyahifadhi yakiwa na bei ndogo kwa kuotea kwamba yakipanda bei wataweza kuuza. Nakubaliana na swala hilo, lakini nahitaji uangalifu. Na wajumbe wa kamati ya nishati, mkitaka kuzungumza jambo hilo, mimi ni old model, muniite munieleze namna gani mnaweza kufanya mchezo huo. Lakini kwa sababu tunakwenda mbele haturudi nyuma, na ishauri serikali ianze kuwafundisha, kuwaelimisha mahususi wataalamu katika sekta hii. Sio rahisi sekta hii kuingia na kufanya, inahitaji ujuzi zaidi. Lakini katika maelezo ya kamati ya bajeti kuna mambo yamependekezwa. Mojawapo mmependekeza kwamba tuboreshe zao la nazi ambao sisi Afrika tunaongoza Tanzania, na katika 10 bora tumo, kwamba tuliongeze zao la nazi, nakubaliana. Lakini pamoja na hilo nina mazao mengine. Tuwekeze nguvu za ziada, nakubaliana na mpango wa wizara katika kuzalisha, kufanya irrigation. Tanzania tunakwenda vizuri, ingawa watu wengine hawajaona. Tulikuwa kwenye tani milioni 2, tumekwenda kwenye tani milioni 4. Wataalamu wanasema sisi tunaweza kufika kwenye tani milioni 10, na Afrika inaagiza nje tani milioni 16. Kwa hiyo tuna uwezekano Tanzania kama tukichukua fursa hii kwa mwaka mmoja tu, hii ni mazao nazungumza bajeti ya 25 26, tunaweza kupata potential ya kuexport katika Afrika na tukaweza kupata kipato cha takriban dola bilioni 3, dola bilioni 3 kutoka kwenye mpunga. Lakini eneo jingine lenye fursa, waziri wa kilimo nimewahi kukueleza, nimekuwa nikishare na wewe kinachoendelea Uganda. Zao la kahawa limebadilika, limekuwa na demandi kubwa, limekuwa na demandi kubwa, limekuwa na demandi kubwa. Uganda kaskazini wameingia kwa nguvu, wakiongeza maeneo ya kilimo, wakitarget hilo zao. Na sio siri, Mheshimiwa Rais alipokwenda China Alipata dili ya kuweza kuuza kahawa China, na hakuna mtu anakula kama Mchina. Mchina akinunua, akiamua Mchina kununua korosho yetu, tumepita. Sasa ameamua kununua kahawa. Tuongeze kilimo cha kahawa kwetu Kagera. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Fatuma amejasiria wilaya ya Muleba, unaulizwa unalima wapi, ulime kahawa. Nalisemea swala la kahawa, swala la kahawa, haya mazao pamoja na nazi mliosema sawa, naunga mkono, tuongeze mazao hayo. Zao jingine, eneo lenye matatizo, eneo kuna matunda yanayoning'inia. Tanzania tunayo fursa ya mifugo. Nimewahi kuzungumza hapa kwamba market ya Gulf ni dola bilioni 9, lakini ninazo taarifa Malaysia wanahitaji nyama kutoka Tanzania tani 100,000. Leo tunauza nyama dola milioni 57. Sasa soko lililopo linalotusubiri, na nimesoma maandiko mamoja, wamesema maneno siwezi kuyatamka hapa. Wanasema ardhi tunayo, mifugo inakubali, lakini tumeangalia tu. Yaani ukisikia kwa Kiingereza ni tusi. Yaani eti sisi tumeangalia tu. Sasa soko lipo, nilikuwa naomba, na hii ni biashara ya mwaka mmoja, tuwekeze zaidi kwenye sekta ya mifugo. Sekta ya mifugo, na ina imani na Treasury Registrar Bwana Mchechu aisimamie NARCO. NARCO wanazo hekta 600,000. Hekta 600,000, msiwaangalie walioko ndani ya NARCO. NARCO wawezeshwe, wafanye kazi kwenye business mind. Tulipokuwa kwenye kamati ya kilimo, wale tuliokuwa nao, tulifanya mchakato, tulipitia takwimu tukaona zikiwekezwa bilioni 400 ndani yake, dola moja ingezaa dola 2.5. Watanzania wengi wanaopewa vitaru NARCO wanapewa vichaka na misitu, hawajapewa ranchi. Ile ni vichaka na misitu. Kwa hiyo serikali inapaswa ige mfumo wa Zimbabwe, mtengeneze pasture, muwape ng'ombe wa kisasa, wao wanyama wa maziwa, watu wanaingia na kuzalisha, soko likiwa lipo. Tumefanya kazi, tumepata soko Gulf, hilo la Malaysia, tuna contact. Na sisi mwaka jana tulitaka kupata aibu hapa. Tutaka kupata aibu, walikuja watu wanataka mbuzi hapa, tulikimbiana, tulikimbizana. Sekta nyingine, nimemsikia waziri wa mifugo, naibu waziri wa mifugo, sekta ya kufuga samaki ni aibu ya aibu, huwezi kusema. Katika nchi zinazofanya vizuri kufuga samaki Afrika, Tanzania haimo, Zambia haimo. Zambia, ile nchi ya Zambia haina ziwa, ni mabwawa yale. Watu wana mabwawa wanaita maziwa. Sisi tunaongoza kwa maji. Maji ya kwetu huwezi kuogelea, huwezi kufanya lolote, twende tukafuga. Mheshimiwa Waziri wa Mipango, namuona naibu waziri ananiangalia, hatujafanya lolote, hatujatumia maji yetu. Mimi na square kilomita 7,200 wilaya ya Muleba, 10,200 mkoa wa Kagera. Kama nimepewa vizimba, hakuna chochote kimefanyika. Tunachezea maji, tunachezea maji. Morocco wanapata dola bilioni 1 kutokana na samaki. Misri anatuongoza, anapata billions of money. Hayo ni mambo ya mwaka mmoja, hayo ni mambo ya mwaka mmoja ninayozungumzia. Tumezungumzia export kwamba viwanda vinaweza kuexport zaidi. Kuna kazi ya kufanyika. The Blueprint Regulatory Reform, Mheshimiwa Waziri wa Mipango, nenda mkaipitie tena. Nimeipitia sana, yako makosa, lakini sehemu kubwa iko sawa, ila haiwezi kutekelezwa robo. Hamasisha viwanda ikiwemo kutekeleza Blueprint Regulatory Reform ile, lakini jambo jingine ni kupunguza gharama kama alivyosema Profesa Manya, tupunguze gharama, the cost of production hapa, na unaifanya makusudi kwa cross subsidize. Bangladesh, kwa nini Bangladesh watu wanakwenda kuzalisha kule? Tunaweza kukaa tukaangalia namna ya kupunguza kusudi watu waliokuwa wanazalisha Tanzania wamehamia Zambia, wamehamia Kongo warudi, wamehamia Uganda. Kuna watu walikuwa wanazalisha hapa Tanzania wako Uganda, tunawajua kwa majina. Kuna mzalishaji mmoja alikuwa Tanga, anaondoka kwenda Zambia, aliniaga. Ninashukuru serikali imekuja na mfumo wa kupitia kodi, mzipitie kodi. Kimekuwepo kilio cha kuiomba Kariakoo irudi Ilala. Kariakoo ilihamia Kampala, Kariakoo ilihamia Zambia. Bring back our Kariakoo. Tunataka watu waje hapa, watu wachangamke, watu wafanye kazi masaa 24 kama anavyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini lazima muangalie tax regime. Kitu kingine, makusanyo mazuri ya TRA, lakini ukienda mtaani watu wa mtaani wanakueleza kwa majina mabingwa wa kukwepa kodi.
Unakuwa na mtu unampa jambo asema na wewe unafahamiana na mkwepa kodi au wakwepa kodi, muambie inatosha kodi walizokwepa, tunahitaji mapato kusudi kutekeleza mipango yetu ya mwaka kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema mimi nazungumzia mpango wa mwaka kesho. Tumefanya kazi nzuri kwenye miradi ya bilioni trilioni 10, trilioni 6. Fikiria kama taifa, kama tutachukua trilioni 10 tukaziweka kwenye production sector. Mheshimiwa rafiki yangu waziri wa mipango, ukiziweka kwenye production sector ndo unajenga uchumi jumuishi. Uchumi jumuishi. Nilimwambia rafiki yangu Mwambe, alikuwa ananieleza mradi mmoja, nikasema unaonaje? Akasema super sana. Nikasema ulichungulia nje? Alichoniambia ni siri yangu na yeye. Tunataka tuwajumuishe watu, na kuwajumuisha watu ni kuwalazimisha kwenda katika shughuli. Mkuu wa mkoa Kagera anakuambiaje? Watoto wa siku hizi huwezi kuwapeleka kwenye shughuli kama Wagigikoko. Amekwenda katafuta excavator, Wizara ya Kilimo kampa matrekta. Vijana wanalimiwa, wanapelekwa shambani, wanafanya kazi. Nimewaeleza potential ya mpunga. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, asante umekuja. Tunataka mabonde yote ya Ziwa Victoria yalimwe, tusije kuyalima baada ya ukame kama wa Zimbabwe kuwa umetufikia. Na hayo ni mambo ya short term. Tumefanya kazi mambo marefu ya long term, tunataka ya short term, ndo mpango wa mwaka mmoja. Swala la kukopa, kamati imependekeza kwamba kukopa tuache, na nimemsikia Dr. Kimei sawa, lakini akalegea kidogo alipozungumza vituo. Mimi nasema tukae chini kwa akili ya biashara na mahesabu, mradi unaoweza kulipa immediately ukopeshwe, tulizike kwamba hii inakopa, unaweka shilingi unapata 2.5 kama nilivyopendekeza kwenye sekta ya mifugo, na niko tayari kwenda kwenye kamati, muilete kwenye kamati, sintahamia huko, nitakuja kuwaonyesha tulipoishia kusudi muanzie hapo. Mheshimiwa, naunga mapendekezo mkono, naomba.